Jambo na karibu sana mwanamichezo mwenzangu, na ningependa kutumia nafasi hii kuweza kukualika na kukukaribisha katika chaneli yako pendwa kabisa ya True Talk, na hapa huwa tunajadili masuala mbalimbali ya kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea kunako katika mitandao ya kijamii, lakini pia tetesi za usajili, ikiwa tunafahamu kabisa kwamba tuko mwishoni mwa msimu huu wa mwaka 2025-26 na sambamba na hayo tunaelekea kufungua dirisha kubwa la usajili hivi karibuni. Kwa hiyo vilabu vyetu vya nchini kwetu Tanzania viko kwenye maandalizi ya kuhakikisha kwamba vinaenda kunasa saini za wachezaji ambao wataleta changamoto mpya kuelekea kuna katika msimu ujao ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa si hayo ambayo nimekuandalia kwenye hii video leo, na moja kati ya taarifa kubwa na muhimu zaidi ambazo tunatamani tuweze kuzizungumzia japo kwa kina, na hii yote ni kuelekea kuna katika mchezo ama pambano la kusisimua la ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC Premier League. Macho na masikio ya mashabiki wengi yanaelekezwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club kitakachovaana na Namungo FC hapo kesho. Katika mchezo huu benchi la ufundi la Simba limefanya mabadiliko kadhaa ya kimkakati ambayo yanaashiria wazi namna watakavyoenda au watakavyotaka kucheza mchezo huu muhimu. Kuanzia safu ya ulinzi, kipa Kasal amepewa jukumu la kulinda lango akionekana kuendelea kupata imani ya makocha kutokana na utulivu na uwezo wake wa kuhimili pressure. Mbele yake nahodha Kapombe anaongoza safu ya mabeki akiwa na uzoefu mkubwa akisaidiana na Kibabage ambaye anaonyesha uthabiti katika mechi za hivi karibuni. Hapa Simba wanaonekana kuweka msisitizo mkubwa katika uimara wa nyuma, wakijua kwamba Namungo si timu ya kubezwa hasa wanapopata nafasi za kushtukiza. Hata hivyo, macho mengi yataelekezwa zaidi katikati ya uwanja, eneo ambalo linaonekana kubeba falsafa nzima ya mchezo wa Simba hapo kesho. Wachezaji kama Ismail Olivier Toule, Roshan Derak pamoja na Yusuf Kagoma Gueye wamepewa jukumu la kuhakikisha timu inatawala umiliki wa mpira pamoja na kusukuma mashambulizi mbele. Hili ni eneo ambalo lina mabadiliko ya wazi kwani linaunganisha nguvu, ubunifu na uwezo wa kupiga pasi za mwisho. Inaonekana kocha Steve Barker analenga kushinda vita dhidi ya kiungo dhidi ya Namungo mapema ili kuwapa uhuru washambuliaji kufanya kazi yao. Katika safu ya ushambuliaji Simba wamekuja na mchanganyiko wa uzoefu na kasi. Clatous Chota Chama ambaye ni mmoja wa wachezaji tegemeo wa timu anatarajiwa kuwa kiungo muhimu katika kutengeneza nafasi pamoja na kufunga magoli. Akiwa sambamba na Selemani Mwalimu, Neo Maema, Aura, safu hii inaonekana kuwa na lengo la wazi la kuishambulia Namungo FC kwa kasi na nguvu tangu dakika za mwanzo wa mchezo. Hii inaweza kumaanisha Simba wanacheza kwa mfumo wa kushambulia zaidi badala ya kusubiri au kucheza kwa tahadhari. Na mabadiliko haya pia yanaweza kuonesha mbinu ya pressure juu ya high juu, hapa namaanisha high pressing, ambapo Simba watataka kuinyima Namungo FC muda na nafasi ya kucheza mpira wao. Ikiwa mbinu hii itatekelezwa ipasavyo, inaweza kuzaa mabao ya mapema na kuupa mchezo mwelekeo wanaotaka. Hata hivyo, mbinu hii pia ina hatari zake, kuacha nafasi nyuma ambazo zinaweza kutumiwa vibaya na wapinzani kupitia mashambulizi ya kushtukiza. Kwa upande wa benchi Simba wanaonekana kuwa na chaguo nyingi za kubadilisha mchezo kadri unavyoendelea. Majina kama Abel, Nabi, Kante na wengine anaweza kuingia na kubadilisha kasi ya mchezo, iwe ni kuongeza nguvu, ushambuliaji au kuimarisha ulinzi kutegemea matokeo yatakavyokuwa. Hii inaipa benchi la ufundi faida kubwa ya kubadilika kulingana na hali halisi ya mchezo. Kwa ujumla, kikosi hiki kinaonyesha dhamira ya wazi kutoka kwa Simba Sports Club Kutaka kutawala mchezo na kupata matokeo chanya bila kusubiri sana. Ni mkakati wenye ujasiri mkubwa unaohitaji nidhamu kubwa uwanjani pamoja na umakini wa hali ya juu katika kila idara. Swali kubwa linabaki kuwa je, mabadiliko haya yatazaa matokeo chanya dhidi ya Namungo FC au yatatoa nafasi kwa wapinzani kuwashtukiza? Jibu lake litapatikana dimbani hapo kesho, lakini kilicho wazi ni kwamba mashabiki wanatarajia burudani kubwa na ushindani wa hali ya juu. Hivi ndivyo ambavyo itakavyokuwa hapo kesho kutoka katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara utakaokutanisha Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC. Na dondosha maoni yako hapo chini ya video hii, lakini pia usisahau kutuambia kwamba unatufuatilia ukiwa maeneo gani. Mimi ni Masajina, hii ni True Talk. Hapa kama ilivyo ada, tunajadili masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia tunadiscuss tetesi za usajili ambazo zinakuwa zina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi binafsi naweza kusema kwamba sina jingine la ziada na nikutakia wakati mwema. Bye bye.